Kawa kama dawa kama kawize, niko kitaa kingine tena. Nipo katika jiji la Dar es Salaam, lakini niko kitaa fulani hivi, kitaa kimejificha kinoma noma. Napiga stori na wana kujua maisha yao halisi, ili mradi mkono uende kinywani. Wanafanya kitu gani ili mradi kutafuta pesa, ili mradi mkono uweze kwenda kinywani. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwazeji na hii ni Vijana Power TV. Kabla ya yote usisahau kusubscribe katika Vijana Power TV yetu ili kujipatia mambo mbalimbali, utajipatia burudani, utajipatia taarifa ya habari, utajipatia vitu kibao ambavyo vinahusiana na maisha halisi ya kila siku kupitia Vijana Power TV. Na leo nimekutana na kijana fulani hivi ambao anafanya harakati zake kwa kupitia library, yani anajipatia pesa au anajipatia riziki kuendesha maisha yake ya kila siku kwa kutumia hii library. Atajitambulisha kwa majina anaitwa nani, and then tutaendelea kumuuliza maswali mawili matatu.
Vijana Power.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Pascal Mapembe au ukipenda wananiita mzee wa Yanga.
Ah, mimi nakuita mzee wa Yanga. Niambie.
Poa.
Sasa kama mzee wa Yanga mwanangu, mbona sasa uko na chama?
Kawaida.
Kuna Simba hapa.
Upo
Unaniambiaje?
we basi umekwisha.
Hamna, bado mechi zinaendelea mwanangu.
Nyinyi tuachieni kombe letu.
Hapana, hamna kitu hapa.
Nakwambia sister.
Ah, maneno mengi.
Ndio. Kawaida.
Ah?
Ndio.
Mnatamba.
Tunatamba tu, si unaona wachezaji tunao.
Eh?
Wachezaji tunao, lakini nashangaa hujafanya usajili wewe.
Wacha. Basi haina noma, tukiachana na masuala mazima ya utani wa jadi, Simba na Yanga tunajua kama kawaida wapo katika mambo yao, wanapiga vitu vyao uwanjani nini. Na mechi bado zinaendelea kuendelea, bado hatujajua mshindi ni nani kati ya Simba na Yanga, nani atachukua ubingwa. Lakini tunaendelea mwanangu sana. Mzee wa Yanga, si ndio? Kuna kitu nataka nikuulize. Hii biashara ya library ulianza mwaka gani?
Hii nimeanza kama miaka miwili ya nyuma.
Miaka miwili.
Ndio.
Ukiwa wapi?
Nikiwa hapa hapa tu.
Ukiwa hapa hapa.
Ndio, sema changamoto tunazozipata ndio hivyo, kama unavyoona tulikuwa barabarani tumefukuzwa, tumekuja huku.
Ah, nayo ni mmoja ambaye umeathirika kufukuzwa kando kando ya barabara.
Ndio.
Unamwambia nini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi naomba tu azidi kutuangalia, si watu wanyonge, maana sasa hivi tunateseka, unaona biashara zenyewe ndo kama hivyo, tunakaa uchochoroni huku, biashara hazitoki mpaka uzoeleke yani. Ndio.
Ukiachana na changamoto hiyo ya kubomolewa vibanda, kuna changamoto gani nyingine kupitia wateja wako ambao wanakuja kila siku?
Changamoto ninayoipata hapa kwa sababu CD ninazoweka, yani mpaka watu waje, utakuta mtu anachukua CD akiondoka, yani anaweza asikurudishie CD, umeona? Ndio changamoto, CD nyingi zinapotea, umeona? Kwa hiyo sasa ukisema usimpe mtu, biashara ndio hivyo, unakosa hela. Kwa hiyo ndio changamoto tunazozipata.
Ah, okay.
Ndio.
Kuna swali moja hivi nataka nikuulize kabla tujaenda huko. Kuna msemo mimi unanichanganya sana. Unaambiwa hivi kati ya bata, mbele kuna bata, nyuma kuna bata, katikati ya bata kuna bata. Kwa hiyo kutakuwa kuna bata wangapi?
Mbele
Mbele kuna bata, mbele kuna bata, nyuma kuna bata, katikati kuna bata. Je, kutakuwa kuna bata wangapi?
bata ni mmoja tu.
Bata ni mmoja. Ah, bwana hata kuzingua. Yaani hivi katika bata, katika bata mbele kuna bata, katikati ya bata kuna bata, nyuma kuna bata. Mbele ya bata kuna bata, nyuma kuna bata, katikati ya bata kuna bata. Kutakuwa kuna bata wangapi?
Swali lako hilo lina ukakasi kidogo.
Ah. Basi mtazamaji wa Vijana Power TV, nitakuja kukujulisha kutakuwa kuna bata wangapi baada ya kumaliza kipindi hichi. Hii ni Harakati za Kitaa. Harakati za Kitaa bwana zinafundisha mambo mengi sana ili kumsaidia mtazamaji wa Vijana Power TV apate kuelimika zaidi na zaidi na zaidi kupitia vijana ambao wanajishughulisha, vijana ambao hawaregilegi, vijana ambao hawalali mtaani, hawakai vijiweni kama wewe. Changamoto ya wateja, nataka uniambie ni ipi?
Changamoto ya wateja kwa kweli hapa wateja wapo. Lakini sema ndio hivyo, unaweza ukakaa ukasubiri, yani mteja akija unamfanyia kazi, kama anataka labda kubani nyimbo, kuchukua CD, lakini mtu anakuambia bana mimi na kiasi hichi, unaona kiasi kidogo cha pesa. Inabidi ufanye tu, umeona ili upate pesa. Ndio.
Na wewe unakuwa unaichukua tu ile pesa kwa sababu huwezi kuacha pesa, lakini sio malengo yako kupata ile pesa. Ushajiwekea labda nataka nyimbo moja nibani kwa shilingi 500. Mtu anaweza kaja kwambia bwana mimi nina 200 naomba unibanie nyimbo, si ndivyo?
Ndio, mtu anakuja hapa anakuambia bana nyimbo shilingi ngapi, anakuuliza. Ukimwambia bana Nyimbo mbili shilingi 1000 au nyimbo tatu shilingi 500. Anakwambia mimi nina shilingi 100, umeona? Anakwambia mimi nataka niingize nyimbo 30 au 20. Sasa ukipiga hesabu, ukisema umwache anaenda kwingine anabani. Umeona? Kwa hiyo inabidi tu ufanye hivyo, uchukue hela.
Sasa wewe huu mzigo huo unachukulia wapi?
Mimi mzigo nachukulia Kariakoo.
Kariakoo.
Ndio.
Kwa huwa unachukua CD ambazo zishabanwi au inakuwaje? Au labda unaweza ukachukua labda ukatia kwenye flash nyimbo au CD, afu baadaye mtu akija akitaka unambania, na hizi pia akitaka kama kuna nini hapo unampa.
Mimi nachukua yani ambazo zipo kwenye utayari kabisa.
Ya, ambazo ziko tayari.
Zipo tayari, hazibaniwi wala nini. Nachukua kiasi kwamba hata ukimpa mteja yani akienda kuangalia anaikuta kweli ni OG, atarudi tena. Lakini ukisema uchukue za kubani hizi, hawezi kurudi, zinakuwa zinasumbua.
Changamoto gani ambayo ulishaiona kwenye ofisi yako ukasema bwana, hiki kitu sikipendi na sikitaki kijirudie tena katika ofisi yangu?
Hapa changamoto zinatokea, mtu anaweza akaja hapa akakaa anakuambia nataka kufanya kazi, unaona unamfanyia kazi kwenye mashine, unaweza ukashangaa mtu anakuchukulia CD. Umeona?
Ah, unaiba.
Ndio wewe unaweza kushangaa mbona CD zingine hakuna? Yaani unakuta umeziweka pea pea lakini unakuta zingine hakuna. Kwa hiyo inatakiwa umakini kidogo, yani hata wateja wanapokuja.
Mafanikio uliyopata katika hii kazi ambayo unaifanya
Mafanikio nimeyaona kwa sababu sasa hivi mtoto yupo shuleni. Umeona, nashukuru Mungu kupitia hii biashara, mtoto anasoma, nashukuru Mungu, na mimi mwenyewe nakula, nalipa kodi.
kupitia hii biashara.
Hivyo hivyo, ingawa sasa hivi hali ngumu, tunapambana.
Sasa mimi kwa upande wangu naona kwamba library zimekuwa nyingi sana. Yaani kila sehemu nikipita library, kila sehemu, afu unakuta katika library kuna vijana wengi ambao wanakaa bila kazi, wapo tu mtaani. Kwa nini wale vijana msiwe labda wakija katika ofisi zenu muwe mna waclash? Kwa sababu wengi ndio wanasababisha kuleta umomonyoko wa maadili kama hivyo, kuiba au kufanya vitu tofauti na maadili yao. Yaani wengi sana unakuta mtu mwingine haendi shule, anakuja kubani, anajua hapa ngoja nikakae pale nikabane pale kwenye library nikae nisiende shule. Hebu niambie kidogo.
Kweli, yani unavyosema ni kweli, vijana sasa hivi wamekuwa wengi. Kwa mfano kama hapa kimtaa hiki cha hapa, yani wamekuwa wengi, alafu wamekuwa wezi, yani ni vijana wengi sana ni sasa hivi, tena wadogo wadogo. Yani ndio wengi sana wezi.
Mimi nimesikia nyie ndio sababu, kwa sababu mnavyofungua hivi ofisi wakija mnawacha tu wakae, wanakuja tu wanaangalia, wengine ndio wanajifunza. Akija hapa anachungulia mara mbili tatu, anaangalia nyimbo, anatoka anaenda nyuma, anavuta vile vitu. Hebu niambie, yani hapo nyewe mmeweka utaratibu gani?
Kwa mimi hapa utaratibu nilioweka, si unaona hata ofisi ilivyo ni ndogo kiasi kwamba ni nataka tu mteja hata akiingia, kama nataka nimfanyie kazi namfanyia kazi, ila nikiona kama vijana wamejaa nini, naambia jamani, sogeni pembeni kidogo. Huwezi ukawakataza ukawafukuza ukasema ondokeni. So unajua biashara kuna kauli fulani unakuwa unatumia. Yani uweze ukaambia oh, ondokeni mimi siwataki. Hapo utapoteza wateja wengine, wataona huyu vipi inakuwaje?
Sasa pale mfano labda kuna mtoto ambaye anabidi aende shule na unajua kabisa hii siku ya shule, unaweka komandi gani pale ili uepushe hiyo changamoto? Kwa sababu wengi wanafanya mmomonyoko wa maadili kama hivyo, aende shule anaingia katika makundi mabaya, na wewe sasa hivi ni baba una watoto, kwa hiyo unaambiwa mkanye mtoto wa mwenzio kama wa kwako.
Ni kweli kama unavyosema, kwa sababu mimi hapa naweza nikaweka nyimbo, labda naweza nikaweka singeli. Watoto wakisikia singeli wanaanza kusogea nje. Kwa hiyo wakisogea nikiwaona hapo, mimi ninachokifanya tu sitaki kupigizana nao kelele. Nazima naweza nikaweka hata mziki wote, hata country, nyimbo yote tu. Najua wataondoka tu.
Kwa watu huko wanapenda sana singeli.
Ni wengi kweli unavyosema, library zingine unakuta watoto wamekaa, unaona mtu ana uniform amekaa anasikiza nyimbo. Unaona, kwa hiyo nalo tatizo.
Unamwambia nini Mtanzania kama wewe, kijana kama wewe ambaye yuko tu nyumbani hajishughulishi, kakaa tu anategemea kuomba, anategemea tu kukaa kijiweni kupiga stori tu, unamwambia nini mtu kama huyo?
Mimi nawaambia wafanye kazi, wasisubiri eti wasije wakasema eti oh mheshimiwa sijui mama sasa hivi amebana nini. Hamna, mtu kama una mikono yako yote, miguu, hauna kilema chochote, jitahidi ufanye kazi. Kazi zipo, unaona, hata wewe mwenyewe unajiajiri tu unafanya, unaona. Wengi mbona tunawaona mtu anaweka meza yake pale, anaweza kaweka hata karanga. Unaona? Na unapata hela, huwezi kukosa. Huu mji mkubwa, yani hata uweke kitu gani, hela utapata.
Shilingi 500 ukipata ni kubwa sana.
Kubwa sana. Hata dada ukipanda na chenchi inabaki. Inabaki.
Okay, mtazamaji wa Vijana Power TV, natumaini umeweza kumsikia kijana huyu ambaye anapiga harakati zake kwa kutegemea hii library. Anapata pesa, anapata riziki, anasomesha, analipa kodi na mambo mengine anafanya ya kimaisha kama anavyofanya mtu mwingine ambaye kaajiliwa, na pia mtu mwingine ambaye ana kipato kikubwa sana, lakini yeye pia anaendesha maisha yake ya kila siku. Kuna swali ambalo nilimuuliza huyu jamaa ameshindwa kunijibu. Nimemuuliza hivi: katikati ya bata, mbele kuna bata, nyuma kuna bata, katikati ya bata kuna bata. Hapa kuna bata hawa, kuna bata watatu, kwa sababu mbele kuna bata, nyuma kuna bata na katikati kuna bata. Kwa hiyo kutakuwa kuna bata watatu. Kwa majina anaitwa Asha KM Nyamwezo G, na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV and YouTube channel Vijana Power TV. Bye bye.